Mambo vipi mtazamaji wa Kiswaga Media, karibu katika uchambuzi wa soka hapa Kiswaga Media. Mimi naitwa Fred Kiswaga, niko na mchambuzi Amis Kabwe. Kiswaga Media unaweza kutupata kupitia YouTube channel yetu at Kiswaga Media, lakini vile Instagram, TikTok na Facebook tunapatikana katika Kiswaga Media. Amis, mambo vipi?
Ah, safi kaka, mambo yanaje?
Ah, fresh, uko vizuri?
Ah, fresh, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Habari ya Jumapili bwana.
Safi, unajua tena tumetulia weekend hii.
Nadhani leo weekend bwana ina mambo mengi, lakini kubwa ambalo Hamisi tumekufuata leo ni kutaka kujua fainali ya AFCON ambayo leo inaenda kutamatika. Jana tumeona mshindi wa tatu Nigeria ameweza kuibuka bingwa kwa kumfunga Misri, lakini leo ni fainali inaenda kupigwa pale Morocco, mwenyeji na mwandaaji wa mashindano haya dhidi ya Senegal. Huu mchezo utakuwaje bwana Hamisi?
Kwanza utakuwa ni mchezo mzuri sana kiukweli, moja kati ya michezo bora sana na fainali ambayo itakuwa na mvuto wa aina yake kwa sababu ya historia ya timu zote mbili. Tangia mwaka 2019 mpaka mwaka 2026 hii tunazungumza hapa. Timu ya taifa ya Senegal wamekuwa na mradi mzuri sana kwenye kutengeneza wachezaji. Na wamefanikiwa Ya, kwa maana ya project, of course.
Project.
Wewe unaweza kuita project, si unajua kwa sababu sisi ni Waswahili tunaita mradi. Sasa tangia 2019 mpaka hii 2026 Kiswaga, Senegal wamefika fainali tatu tofauti kabisa za AFCON. Lakini katika fainali tatu za AFCON, fainali moja tu ndo amechukua, ambayo ni fainali ambayo alicheza 2022, Umeona, dhidi ya Misri na wakaweza kushinda kwenye hatua ya mikwaju ya penalty.
Na mbili, ndio.
Lakini 2019 walifungwa na Algeria. Alafu wamefika fainali hii ya tatu sasa ndio hii hapa wanacheza na Morocco. Swali la msingi ni kwamba itakuweje? Wanaweza wakachukua tena taji hili, tusubirie tuone itakuweje. Lakini ukiacha pia hivyo, Senegal wamekuwa na kizazi ambacho kilikuwa kina uchu wa mafanikio baada ya kina kizazi cha kina Alhaji Ousseynou Diouf, umeona, wakina Henri Camara na wachezaji wengi ikiwemo huyu Pape Thiaw ambao wale tuseme ile klasi bora ambayo walifanya vizuri kwenye fainali za kombe la dunia 2020, 2002. Hii ndio klasi nyingine ambayo imekuja kufanya mapinduzi ya soka pale nchini Senegal. Kwa hiyo itakuwa ni haki yao ya kimsingi kuweza kuchukua taji lingine kwa sababu wametengeneza kizazi bora sana. Hapa nawazungumzia wakina Nandi Édouard Mendy, nawazungumzia wakina Ismail Jakobs, umeona, wakina Koulibaly, umeona Niakhaté, lakini kama itoshi pia wakina Idrissa Gana Gueye, umeona Pape Gueye pia, Habibou Diarra, wakina Sadio Mane, Nicolas Jackson, Iliman Ndiaye, wana kizazi ambacho ukiangalia kinastahili kupata chochote kitu katika miaka hii yote ambayo wametengeneza kizazi bora. Kwa hiyo nafikiri hiyo tu itachagiza mechi kuwa nzuri sana kwa upande wao, lakini ukija kwa upande wa Morocco chini ya Fouzi Lekjaa mwaka 2018, Fouzi Lekjaa ni makamu wa rais wa CAF, lakini pia ni rais wa shirikisho la mpira wa miguu nchini Morocco. Mwaka 2018 waliandaa mpango mkakati kwa ajili ya kufanya vizuri kwenye mashindano ya AFCON, lakini kufanya vizuri kwenye mashindano ya kombe la dunia. Na kweli wakafanikiwa 2022 nchini Qatar kufika nusu fainali ya kombe la dunia wakiwa na kizazi cha kina hawa wakina Yassine Bounou, wakina Ashraf Hakimi, umeona, tunazungumzia wakina Sofiane Boufal, wakina Youssef En-Nesyri, walifika nusu fainali ya kombe la dunia. Hicho ni kizazi. Wamejaribu kutengeneza kizazi bora hapa cha vijana kama unafahamu mwisho mwaka huu mwanzoni, mwishoni mwa mwaka 2025 waliweza kuchukua kombe la dunia chini ya umri wa miaka 20.
Tano, ndio.
Katika kuanzia mwaka 2018 kuja mpaka hapa katikati walijaribu kutengeneza vituo tofauti tofauti na miundombinu kwa ajili ya kukuza soka la vijana. Moja kati ya kituo kikubwa ambacho kimetoa wachezaji wengi sana ikiwemo bwana mdogo Nandi, huyu bwana mdogo nani, mbona ametoka tena, Azzedine Ounahi, ni Mohamed wa tano, ambacho kiuhalisia ndio kimetengeneza mzizi wa haya mafanikio ambayo unayaona hivi sasa kwa timu ya taifa ya Morocco. Lakini waka apply mpango mkakati mwingine kuwachukua diaspora, wachezaji ambao Wana asili ya Morocco lakini wamezaliwa nje ya Morocco, kwa mfano Spain, Ufaransa, wapi. Ndio unaona kizazi cha kina Brahim Diaz kimeingia hivi sasa. Kwa hiyo ukiangalia walijiandaa kwa muda mrefu, lakini mara ya mwisho kuchukua taji la AFCON ilikuwa ni mwaka 1976.
Unazungumzia miaka 50 mpaka sasa.
Yeah, of course ni miaka mingi sana imepita. Na ndio maana unaona hapa katikati harakati na shughuli zimekuwa nyingi sana nchini Morocco, mara wanaandaa matuzo manini. Lengo na madhumuni ni kutengeneza mpango mkakati kwa ajili ya kuchukua sasa haya mataji makubwa na kuirudisha Morocco kwenye ramani. Baada ya mwaka 2004 kufika kwenye hatua ya fainali tena, Walid Regragui ambaye hivi sasa ndio kocha wa Morocco na yeye alikuwepo kwenye fainali 2004 mara ya mwisho kufika, lakini walifungwa, umeona, na Tunisia. Baada ya fainali hii anakuja kuwafikisha fainali 2026 dhidi ya Senegal. Ukiangalia matamanio yao, quality ya mchezaji mmoja mmoja, hapa nazungumzia kina Noussair Mazraoui ambaye anacheza Manchester United, Ashraf Hakimi PSG, Brahim Diaz Real Madrid, si bora vizuri eh?
Nakuelewa.
Ayubu El Kaabi Olympiacos, Abde Ezzalzouli Real Betis, Ismail Saibari anachezea PSV. Ukiangalia kizazi chote hichi, lengo ni moja, ni kuchukua taji la AFCON. Kwa hiyo ukiangalia historia wamechukua mara moja kwa maana ya timu ya taifa ya Morocco ili taji la AFCON. Ukiangalia Senegal wamechukua mara mbili. Kila mmoja anataka kutengeneza historia ya kipekee. Sasa inawakutanisha leo ikiwa kila mmoja ana uchu wa kutengeneza historia ya kipekee. So kwenye eneo la quality, ubora wa kimbinu kutoka kwa makocha wote wawili, kwa upande wa Senegal Pape Thiaw amekuwa ni muumini wa kumiliki sana mpira. Umeona eneo ambalo alitumia kucontrol mchezo ni eneo la katikati mwa uwanja akicheza na watu watatu ambao kiuhalisia wana uwezo mkubwa sana wa kiufundi. Hicho tunaita technical ability. Kuanzia kwa kina Idrissa Gana Gueye, Pape Gueye pamoja na Habibu Diarra. Lakini alikadhalika pia Walid Regragui kwenye eneo la katikati mwa uwanja ndio roho ya timu ilipokuwepo pale. Yupo Neil Aynaoui ambaye anacheza AS Roma, kiungo mkabaji, aliwapin back kwenye mechi iliyopita. Kama watu wanaangalia, Nigeria hawakuhudumu kabisa ipasavyo kwenye lile eneo kwa sababu walikutana na bwana mdogo ambaye aliweza kuwapin back Ademola Lookman pamoja na Alex Iwobi. Kwa hiyo shughuli atakayokuwa nayo leo ni kuhakikisha kwamba anazima zile movements zote ambazo anazifanya Pape Gueye ambaye amekuwa ni mwiba mkali sana kwa wapinzani. Anacheza kwenye maboksi yote mawili, box la chini, box la juu, inabidi atembee naye mwanzo mwisho. Lakini kuna bwana mdogo anaitwa Bilal El Khannouss ambaye anacheza Leicester City pia na yeye. Na yeye pia ni eneo la kutengeneza ile pyramids kwenye eneo la katikati, lakini amemuongeza pia bwana mdogo Ismail Saibari kutoka PSV. Kwa hiyo Ismail Saibari, Bilal El Khannouss pamoja na Neil Aynaoui kutoka AS Roma wanatengeneza hiyo pyramid. Kwa upande wa Senegal unamkuta Pape Gueye, Idrissa Gana Gueye pamoja na Habibu Diarra. Hapa patachimbika. Nafikiri hapa ndo patakuwa sehemu kubwa ya kuweza kuamua ni timu gani leo hii inaibuka na ushindi. Kama wote watakuwa bora kwenye eneo la katikati mwa uwanja, tutegemee hii mechi kwenda mpaka dakika 120, ikiwezekana kwenda kuamuliwa kwenye matuta. Ukiacha sasa hiyo quality ya mchezaji mmoja mmoja, kuna muda Ibrahim Diaz anaweza akachukua mechi yeye mwenyewe, kuna muda Sadio Mane anaweza akaichukua mechi mwenyewe. Ukiacha hiyo individual brilliance, Yeah, of course, ukiacha hiyo individual brilliance, lakini eneo kubwa ambalo mimi naamini linaweza likaamua mchezo wa leo ni eneo la katikati mwa uwanja.
Kubeba mabegani.
Kama watalimiliki ipasavyo Morocco, kwangu mimi nawapa nafasi ya kuweza kushinda. Kama watalimiliki vizuri Senegal, Senegal nawapa nafasi pia kufanya nini, ya kwenda kushinda, kwa sababu wote wana wachezaji ambao wana quality. Eneo la goalkeeping kwa upande wa Senegal yuko Edouard Mendy, uzoefu, alishawahi kuwa golikipa bora barani Afrika na dunia inamtambua. Huku kwa Morocco yuko Yassine Bounou, hivi sasa ndio golikipa bora barani Afrika, anamiliki hiyo tuzo. Dunia inamtambua ni nani, amekuwa bora sana na yeye ndio kachangia mpaka leo hii Morocco kufika fainali baada ya kuokoa michomo ya penalti kwenye hatua ya nusu fainali dhidi ya Nigeria. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo wa kukata na shoka sana, bonge moja la mechi, watu hawapaswi kuacha kuliangalia.
Hamisi, umeongea vizuri sana na kwa kirefu kuzungumzia timu ya Morocco alikadhalika timu ya Senegal. Ukijaribu kuangalia historia zao ambazo umejielezea ni kwamba wote waliandaa project ya muda mrefu, lakini kinachowatofautisha ni kwamba Senegal ameshachukua hivi karibuni mara mbili, lakini Morocco mara moja, Fainali tatu.
mara moja, fainali tatu.
Lakini Morocco amechukua mara moja mwaka 75, 76. Na maana tunazungumzia miaka 50 sasa Kwa muda mrefu, na ukiangalia yeye ndo mwandaaji na ndo mwenyeji Umeona?
kabisa.
Kwa hiyo kwa historia hizi mbili, wewe sasa karata yako unaiweka wapi katika mchezo wa leo?
Of course mi niko wazi. Kwa hiyo Morocco katumia nguvu kubwa sana kuandaa haya mashindano.
Ndio.
Lakini kama haitoshi pia wana ubora.
Ndio.
Ukiacha kelele zinazopigwa mtandaoni, ukiacha ile dhuluma walotudhulumu sisi wa Tanzania, muona kupitia ile mwamuzi, naona Watanzania wengi wameweka chuki na Morocco Na kinyongo, lakini Waafrika wengi ukiangalia mindset yao inaonekana kama vile Morocco anabebwa.
na kinyongo.
Ukiacha hizo nonsense za kwamba Morocco anabebwa, Morocco ana quality, ana ubora uwanjani. So ukichanganya sasa ubora uwanjani, ukichanganya hiyo advantage ya kubebwa bebwa na mwamuzi, ile home advantage aliyokuwa nayo, Obviously mimi nawapa nafasi Morocco ya kuchukua hili taji bila shaka yoyote.
Ndio. Kwa karata yako unaiweka Morocco?
Bila shaka yoyote. Mimi naamini Morocco walijiandaa kwa muda mrefu kulichukua hili taji na wakati ndio huu na wakati umefika. Sioni wapi Senegal anapoenda kutokea kiukweli.
Mtazamaji wa Kiswaga Media, hii ni Kiswaga Media. Umemsikia Hamis Kabwe tukichambua fainali ya leo ya AFCON ambayo inaenda kupigwa leo saa 4 usiku pale nchini Morocco kati ya Senegal dhidi ya Morocco ambaye ndio mwenyeji na mwandaaji wa mashindano. Yeye amesema anaondoka na Morocco, mimi naondoka na Senegal. Kwa mastori zaidi basi tufuatilie kupitia YouTube account yetu Kiswaga Media, lakini vile vile Instagram, TikTok na Facebook unapata katika Kiswaga Media. Sisi tunakwambia michezo, soka ni ulevi.